Mtazamaji, mfahamu Zakaria Hanspope. Tunakuletea historia ya marehemu Zakaria Hanspope aliyefariki siku ya jana tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2021. Wengi tungetaka kumfahamu ni nani na historia ya maisha yake. Wengi tunamfahamu kama mjumbe wa bodi ya ukurugenzi ya timu ya Simba Sports Club, lakini pia mwenyekiti wa kamati ya usajili ya timu hiyo ya Simba Sports Club. Lakini leo nakuletea historia ya maisha yake. Hanspope ni nani? Kama anavyotambulishwa, jina lake anaitwa Zakaria Hanspope. Alizaliwa mwaka 1956 katika mji wa Dar es Salaam na kukulia mkoani Iringa. Baada ya kumaliza shule ya sekondari, Zakaria alijiunga na Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ, ambako alifanya kazi mpaka kufikia cheo cha captain. Baada ya hapo aliendelea na kazi kabla ya kuachishwa kazi na kuhukumiwa kifungo cha maisha jela kwa tuhuma za uhaini dhidi ya serikali ya awamu ya kwanza ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwaka 1983 aliachishwa kazi, lakini mwaka 1995 Zakaria Hanspope aliachiwa huru kwa msamaha wa rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi. Huo ulikuwa ni mwezi mmoja kabla Ali Hassan Mwinyi hajamwachia ofisi hayati Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu. Kama zinavyosema sheria za nchi, mtu aliyehukumiwa kifungo hana haki ya kugombea wadhifa wowote au kuajiriwa tena. Zakaria Hanspope naye hakuweza kurejea kazini kabla yake, akaamua kujiajiri na kuanzisha miradi yake mwenyewe, ambapo leo akiwa na miaka zaidi ya 17 baadaye, miradi hiyo imesimama imara kabisa. Hanspope na Simba Sports Club. Alianza kuipenda Simba Sports Club mwanzoni kabisa mwa miaka 1970 akiwa kijana mdogo zaidi, na mwenyewe anasema mechi ambayo ilimfanya atamke rasmi yeye ni Simba damu ilikuwa ni dhidi ya wapinzani wa jadi Yanga iliyochezwa Juni 23 mwaka 1973, ambayo wekundu wa Msimbazi walishinda bao 1-0, bao pekee ambalo lilifungwa na Haidar Abeid Muchacho dakika ya 68. Anasema Zakaria Hanspope, nakumbuka ilikuwa ni ligi ya mtoano, tuliitoa Yanga tukaenda hadi kuchukua ubingwa kwa kuwafunga Leki kule Kigoma. Kipindi kile Simba ilikuwa inaundwa na vijana wadogo wadogo tu, ilikuwa raha sana, anasema Zakaria Hanspope. Ni Simba ambayo mwaka 1974 iliweka rekodi ya kuwa klabu ya kwanza kuchukua hili kombe ambalo linaitwa la Kagame. Wakati huo linaitwa la Afrika Mashariki na Kati, na pia ilifika nusu fainali ya klabu bingwa Afrika, sasa inaitwa Ligi ya Mabingwa Afrika. Tukatolewa kwa fitina na Waarabu wa Mahel El Kubra. Anakumbusha Zakaria, anasema aliendelea kuwa mpenzi wa Simba hadi baadaye akaamua kuwa mwanachama, lakini siku zote alikuwa pembeni hadi lilipoundwa kundi la Friends of Simba ndipo akaamua kujiunga nalo ili naye aweze kutoa mchango yake zaidi. Anasema wakati wa uongozi wa mwenyekiti Hassan Daal ambao ulionekana kuelemewa na majukumu ya timu, ndipo alipata umaarufu zaidi ndani ya Simba kutokana na kusaidia zaidi. Anasema uongozi wa Daal baada ya kugundua umuhimu wake ukaamua kumpa jukumu la kusimamia fedha, na anasema alifanikiwa kudhibiti fedha na kuanzisha mpango wa kuwezesha klabu kujitegemea katika mambo mbalimbali likiwemo suala la usajili, na badala yake akaacha au timu ikaacha mfumo wa kutembeza bakuli. Zakaria Hanspope anaendelea kusema kwamba kutokana na kufanya vizuri katika majukumu hayo, wengi miongoni mwa wanachama na viongozi wa Simba wakamuona agombee wenyekiti, lakini siku zote kuna kitu kilikuwa kinampa shida, na anasema alikuwa hajui ni nini angefanya. Anasema alikuwa anajiuliza ni msamaha wa aina gani aliyopewa na rais. Anasema anatambua pia rais anaweza kutoa msamaha na kufuta kosa, Lakini pia anasema alijaribu kufuatilia ili kujua ni aina gani ya msamaha ambao alipewa, maana alikwenda mpaka gerezani lakini hawakumpa jibu, mwishowe akaamua kuacha tu. Anasema sasa alipoamua kuomba uongozi ndipo TFF wakatumia kipengele cha yeye kufungwa ili kumwengua. Anasema hata hivyo, Zakaria anasema kwamba umefika wakati sheria hiyo irekebishwe na mtu anayetoka jela awekewe muda maalum wa kuzuiwa kushiriki katika madaraka na ajira kabla ya kuruhusiwa kurejea katika maisha ya kawaida, maana haitakiwi kwamba baada ya kutoka jela basi awe amefungwa maishani, maana kama atatoka jela na asiajiriwe wala kufunguliwa kifungo hicho cha kushika nyadhifa, basi atakuwa bado yuko jela. Unajua, mtu anapofungwa lengo ni kumfundisha ili baadaye akirudi uraiani awe raia mwema, na sasa haiwezekani akirudi uraiani halafu amewekewa vipingamizi. Mimi naamini ipo haja ya kurekebisha sheria hii, anashauri Zakaria Hanspope. Anasema pamoja na kuukosa wenyekiti, anashukuru amepata fursa ya kuendelea kuisaidia klabu yake ya Simba baada ya kuteuliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya usajili. Namnukuu, nimeisaidia sana kuwezesha klabu kukusanya fedha na kutunza fedha ambazo zimetuwezesha kujitegemea kufanya usajili wetu wa takriban 85%, na ni fedha ambazo zimetokana na mapato ya milangoni, udhibiti wa TBL, pango za majengo ya klabu na mauzo ya wachezaji, akiwemo mchezaji Mbwana Samatta, Patrick Ochan na Musa Mgosi, na nyingine ni kutokana na michango tunayochangisha, anasema Zakaria Hanspope. Nini jukumu la kamati ya usajili ya Simba? Zakaria anasema kwamba kamati yake hupokea mapendekezo kutoka kwa kamati ya ufundi juu ya aina ya wachezaji wanaotakiwa kusajiliwa, ndipo wao hutafuta wachezaji. Kwanza kamati ya ufundi inakuwa imekutana na benchi la ufundi, imepewa ripoti ya kitaalamu, wanajadili, ndio wanatuletea orodha ya wachezaji wanaotakiwa kwa maana hiyo nafasi zao zinahitajika. Sasa sisi tunakwenda kufanya tathmini ya wachezaji gani bora ndani na nje ya nchi. Tukiwapata tunarudi kwa kamati ya ufundi, tunawapa majina. Sasa wao ndio wanakwenda kuwafuatilia uwezo wao, na wakiridhika wanatupa jibu, sisi tunawasaini, anasema. Na akifafanua Zakaria Hanspope anaendelea kusema kwamba hakuna mtu anayesajili kwa fedha zake Simba Sports Club, bali ni fedha za klabu. Sisi kama kamati ya usajili tunapotaka kumsajili mchezaji tunakwenda kwa kamati ya fedha. Sasa wao ndio wanatuambia uwezo wao umefikia wapi. Pale ambapo pamezidi tunatoka tunakwenda kuchangisha na ndugu zetu, yani Friends of Simba na wadau wengine, tunamalizana nao. Anasema ndani ya Simba Sports Club hivi hakuna utaratibu wa mtu mmoja kumsajili mchezaji kwa fedha zake. Kwa sababu hiyo imewahi kuleta matatizo miaka ya nyuma na ikaleta shida. Tumechukua tahadhari. Inatokea mtu anatofautiana na uongozi, anaamua kumtumia mchezaji wake kuihujumu timu. Sasa hiyo haipo tena, anasema. Alipoulizwa kuhusu wachezaji kusajiliwa na kuachwa kabla hawajatumikia timu, Zakaria alisema hao ni wale ambao wanaingia nje ya utaratibu tuliojiwekea. Inatokea mtu tu anaamua kumsajili mchezaji kwa utashi wake na fedha zake, na ikitokea hafai, sisi tunamkata tu. Ila inatokea mtu anasajili mchezaji, anamleta, tunamuona anafaa, tunampitisha. Ila ni lazima apite katika utaratibu wetu tuliojiwekea na anasaini mkataba na klabu, si mtu anasema lakini anasaini na timu. Zakaria anasema kwamba kutokana na kiwango cha mishahara kutoka kwa wadhamini wao wakuu, yani TBL kupitia Kilimanjaro Premium Lager, inabidi baadhi ya wachezaji ambao wanalipwa zaidi fedha zitoke nje ya utaratibu wa kawaida, na ndio utaratibu uliopo. Hayo ni baadhi ya maneno machache ambayo amewahi kuyatamka marehemu Zakaria Hanspope ambaye alikuwa akielezea hivyo. Ikumbuke Zakaria Hanspope ni baba wa watoto 9 kwa mama wa 4 tofauti tofauti. Huyo ndo Zakaria Hanspope ambaye alihamia klabu ya Simba kwa kupendezwa au kwa kuvutiwa na mchezaji aliyeitwa Haidar Abeidi Muchacho. Historia ya umauti wake.
Zakaria Hanspope alianza kusumbuliwa na matatizo ya presha na kisukari ambayo amemsumbua kwa muda mrefu, lakini ilipofika mwezi Aprili alionekana kupata shida zaidi, ndipo akaenda hospitali kuanza kupata matibabu. Hali yake ilitengamaa na akaendelea kuwa vizuri mpaka mwezi wa sita katika mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga kule Kigoma, Zakaria Hanspope alihusika. Hata Haji Manara alipojitoa Simba, Zakaria Hanspope alitoa clip ambayo alimshutumu Haji Manara kwamba aache kuisemea Simba na aache kusema mabaya juu ya klabu ya Simba. Zakaria Hanspope aliendelea na hali yake nzuri huku akiendelea na matibabu ya nyumbani, lakini baadaye zaidi aliendelea kuzidiwa, ndipo akaamua kwenda hospitali. Alienda akalazwa katika hospitali ya Aga Khan ya jijini Dar es Salaam, ambapo aliendelea kupokea matibabu mpaka umauti ulipomkuta. Jina la Bwana lihimidiwe. Bwana ametoa, Bwana ametoa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.